Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, kipindi ni Mjadala. Nipo na Uncle G hapa ambaye anaenda kutuchambulia katika mada ya leo, na leo tunazungumzia wakina mama ambao wanachukua mikopo kwa kutumia picha za waume zao na wanaambatanisha na za kwao, wanapeleka mikopo kwenye taasisi mbalimbali za mikopo bila kuwataarifu waume zao. Baadaye akitokea kutokea unakuta mara mwanamume anashangaa tu masofa nini yanaondoka, mara viti, mara sijui kaandikisha kiwanja, mara kinaenda, mara hivi. Tunajadili hapa tabia imekuwaje. Nipo na Uncle G, lakini vile vile nyuma yangu naona kuna mto hapa. Huu mto unagawanisha kijiji kimoja na kijiji kingine. Uncle G, mambo vipi?
Niko poa.
Bwana, huu mto unagawanisha kijiji gani na kijiji gani?
Hapa bwana, kidogo mipaka ya huku huwaga inasumbua. Lakini kwa experience yangu navyojua huku ni kijiji cha Ibuga, lakini ukivuka ukienda huku ni Kabanga, lakini nahisi kama ni kijiji cha Mrukukumbo hapa, kitu kama hicho. Ndio mpaka.
Sawa, twende kwenye mada moja kwa moja. Mada yetu nasema kumekuwa na changamoto. Akina mama wanachukua mikopo kwenye taasisi mbalimbali. Si jambo baya, ni kwa ajili ya maendeleo, lakini ubaya unakuja, kuna lawama zinatokea. Unakuta mama anachukua mkopo lakini anampiga picha mume wake bila kumwambia picha ya nini, au anachukua passport bila kumwambia ya nini. Anaenda anachukua mkopo huko na mwanamume hajui. Mwisho wa siku kwenye kulipa mkopo ukimshinda, watu wanakuja kuchukua vitu, mashamba, asset mbalimbali. Unazungumzaje hii tabia?
Hii tabia sio nzuri, niseme ni tabia ambayo ni mbaya sana, kwa sababu inaweza ikaharibu na kuvunja familia. Kwa uelewa wangu nilionao, mtu anapokuwa kwenye ndoa mara nyingi vitu natakiwa afanye kwa kushirikisha, kwa sababu you never know. Binadamu leo yupo, kesho hayupo. Na mwanamke hawezi akachukua mkopo halafu mume wake hajui. Hii kuvunja familia ni rahisi sana, na ndio maana siku hizi pia kumekuwa kuna kesi nyingi katika ndoa. Lakini mimi kitu ambacho naweza nikasema, hata hizi taasisi za mikopo haziko makini kwenye mikopo yao, kwa sababu kama taasisi iko makini, huwezi ukamkopesha mtu ambaye unajua ni mwanamke ana mume wake, halafu hujakutana naye face to face na huyo mwanaume. Yaani hata huyu mwenyewe mkopeshaji atakuwa na matatizo. Kwa hiyo mi nadhani swala la mikopo sio swala baya, ni swala ambalo mtu kama anajua ana uwezo wa kulipa huo mkopo na unaweza kumpa faida, ni vizuri akope kabisa. Lakini sasa lazima akope kwa utaratibu ambao unaeleweka na ambao hauwezi kuumiza mwenzake. Yaani, na hii sio kwa mwanamke peke yake. Huja hata mwanaume unapokopa halafu dhamana umeweka vitu vya familia, si kitu kizuri, kwa sababu unaweza ukakopa usimshirikishe mkeo, halafu siku ya kuja wanakuja kubeba vitu, ikatokea hata fulani pale, unafikiri mwanamke atakubali kwamba vitu vya kwake ndani viondoke, na wakati kumshirikisha wakati wa kukopa ni ngumu. Kwa inavyotokea hivyo ndo ugomvi unapoanza sasa ndani ya familia, na tunaona sasa hivi imekuwa kesi nyingi zinatokea zinazosababishwa na hiyo mikopo. Kwa hiyo mimi ningesema wakopeshaji wenyewe wawe makini, wasijiingize kwenye hizo kesi, lakini wakopaji wenyewe pia, kama unaweka dhamana, yani kama unakopa unaweka kitu ambacho hakipo kwenye familia, hata usipomshirikisha, hii inaweza isilete shida, kwa sababu vitabebwa, yeye hatoona wala hatojua. Lakini kama kitu ni cha familia, una mke una watoto, vile vitu ni vya familia, unapoviweka dhamana alafu ikashindikana kulipa ule mkopo, vikaenda vile vya familia, sio jambo zuri, kwa sababu ndo mwanzo wa kusambaratisha familia.
Sawa bwana, huyo ni Uncle G alikuwa anatoa maoni kuhusiana na wanaokopa mikopo. Maana hapa kesi nyingi zimekuwa za wakina mama. Tunakumbuka kama unashuhudia, kuna matukio umeyashuhudia kule Morogoro. Kuna jamaa mmoja bwana ameamua kuvunja nyumba yake baada ya mkewe kukopa mkopo bila kumwambia, afu baadaye anasikia watu wanataka kuja kuchukua vitu. Kwa hiyo jamaa alichoamua, alivunja nyumba nzima, alitoa bati nini, akasema oya, kila mtu aende kwake, watafute pa kwenda kulipia. Bwana, mkopo ni mzuri lakini shirikianeni, lakini uwe na faida vile vile. Usichukue mkopo bila kumwambia mwenza wako, haijalishi wewe mwanamke ama mwanamume. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala. Endelea kufuatilia Simamia TV. Tukitokea maeneo haya kwenye mpaka wa kijiji cha Ibuga na kijiji cha Kabanga ama huku kuelekea Mrukukumbo. Unajua kidogo kunachanganya hapa, ila Mto kuna ubaridi mkali sana, lakini vile vile kuna hapa wanalima mpunga hapa nyuma, kuna mpunga fulani hapa sijui unaitwa mpunga gani, ila
Mpunga bwana, wenyeji wenyewe wanasema unaitwa mtelano.
Terano wanasema unukii,
Huwa unukii, lakini una sifa yake nzuri tu kwamba mpunga huu ukiuangalia ni mdogo, lakini unapoupika una tabia ya kutanuka, unakuwa mwingi kuliko, unavimba kuliko ule mpunga au mchele wanaita super.
unavimba.
Kwa hiyo hii ndo faida yake.
Kwa watu wa pwani kuna mpunga wanasemaga sijui kitumbo, sijui wanauhitaji, yani kuna mpunga fulani hivi ule ambao wanakulaga wanaweka kidogo afu unakuwa mwingi, ila hauna ladha sana.
Ndiyo, kila eneo lina yaani unajua kuna mchele ambao umezoeleka. Ukisikia mchele wa Shinyanga bwana, wa Kahama, mchele wa Mbeya, huo ndo mchele ambao umekuwa maarufu sana nchini Tanzania. Lakini ukienda katika mikoa tofauti tofauti, utashangaa kuona kwamba wana mipunga yao kwenye maeneo yao yale ambayo ndo kama hivi huko Ngara wao wanaita mtelano.
Bwana ni Mterano, kwa udhamini wa Mterano. Ukija huku Kabanga ama Ngara, huu ndio mpunga ambao maarufu, japo kuna mpunga mwingine lakini huu ndio mpunga maarufu,
Au kama hali yako ya chini, yani kama hali yako ni ya chini huwezi kununua ile super. Ukija kununua hii, yani ukipika zako robo au kilo, bwana, familia na enjoy sana.
unyama mwingi.
Unyama ni mwingi sana. Ule ujue ule super, unakuwa mweupe mrefu nini, lakini unavutia kwa rangi. Ila kwenye kushibisha, huu ndo mpango mzima.
Poa poa mtazamaji, kwa udhamini wa Mterano nilikuwa na Uncle G, mimi ni Mwafrika. Endelea kufuatilia Simamia TV.